Hujambo popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Serikali inapanga kuangalia upya mafunzo yanayotolewa kwa wauguzi nchini kufuatia kisa cha watoto kupooza viungo baada ya kupokea matibabu ya malaria. Tutakuleta taarifa hiyo kwa muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza moja kwa moja tunaelekea hadi uwanja wa Kasarani ambapo majaribio ya safari ya kuelekea Beijing ya mbio za Beijing yanaendelea ama yamekamilika hii leo, ambapo vigogo, wanariadha vigogo kutoka maeneo mbalimbali humu nchini wameweza kujitokeza ili kujaribu bahati yao na kuweza kufuzu katika mbio hizo. Moja kwa moja basi najiunga naye kwa moja mwenzangu Moses Wahisi ambaye amekuwa akikita kambi katika ukumbi wa Kasarani. Wahisi.
Naam, imekuwa ni siku ya kufana sana hapa katika mashindano ya mchujo ambapo kikosi ambacho kitakuwa kikiwakilisha Kenya katika mashindano ya dunia na vile vile kipute cha mashindano ya hapa Afrika kuwania ubingwa wa riadha katika nyanja vitengo tofauti tofauti kitatajwa muda mchache tu kuanzia sasa hivi. Lakini katika mashindano ambayo yamekuwa leo ikiwa ni siku ya pili, wanariadha kadhaa wamepata kustadika na kutoa ushindi katika mataji yao, lakini pigo kidogo imekuwa ni katika mbio za mita 800 upande wa wanaume pale ambapo David Rudisha alikosa kumakinika na hakupata ushindi katika taji hilo. Lakini hata hivyo waandalizi wa mashindano hayo wamesema kuwa mashindano hayo yamefana sana na wanariadha ambao watawakilisha Kenya katika ubingwa wa dunia watapata kuchaguliwa kwa njia ambayo itafana. Kwa leo katika zile vitengo tofauti tofauti, wanariadha ambao wamemaliza katika nafasi ya kwanza vile vile nafasi ya pili wamepata kuibuka washindi na tayari wamejizolea tikiti ya kushiriki katika kipute hiko. Na tukiangalia katika wale ambao wamemaliza katika nafasi ya tatu na huenda katika nafasi ya nne, kuna wale ambao watapata kuchaguliwa kuwakilisha kikosi hiki kulingana na matokeo yao vile ambao yamepata kuwa msimu huu. Lakini cha kufana sana ni kuwa wanariadha wote ambao wakutajika, ikiwa ni urushaji tufe pale tulipata kumwona Julius Yego alipata kumakinika tena na akapata kutoa ushindi kama wadadisi wengi ambavyo walikuwa wanatarajia. Na vile vile katika nyanja ya mbio za mita 800 ikawa ni Eunice Suma alipata kutamba. Lakini hayo yote tutapata kueleza watazamaji wetu katika taarifa ambazo tutapata kukusanya na kuandalia watazamaji wetu katika taarifa ya saa 1 na vile vile katika taarifa ya saa 3.
Naam, shukrani sana mwenzangu Wahisi kwa taarifa hiyo. Serikali inapanga kuangalia upya mafunzo yanayotolewa kwa wauguzi nchini kufuatia kisa cha mtoto kupooza viungo baada ya kupokea matibabu ya malaria katika kituo kimoja cha afya huko Busia. Akizungumza na wanahabari katika hospitali ya Nairobi, waziri wa afya James Macharia alifutilia mbali madai kuwa kupooza kwa watoto hao kulisababishwa na dawa mbovu, huku akisema tatizo lilitokana na jinsi muuguzi alivyowadunga sindano aliyokuwa na dawa. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Katika hospitali ya Nairobi ni watoto hawa wawili wakiwa wametulia na mama yao mzazi. Wawili hawa ni miongoni mwa watoto 28 kutoka kaunti ya Busia waliopewa chanjo ya kupooza.
Of those 28 children, we have done initial assessment, and the indications are that 5 of them have what we might call mild, they are affected mildly. Then 8 of them, they are moderate, and 15 of them severe.
Mwanao Pamela Omekede ni mmoja wa waliofikishwa hapa, na katika mahojiano yetu katika hospitali ya Nairobi alikuwa na haya ya kusimulia.
Tarehe 6 Januari 2015 nilichukua mtoto kwa Kishele City akiwa anaumia malaria, akiwa anajisikia mwili joto na anakohoa. Nilipochukua kwa daktari, daktari akajaribu akatoa dawa akasema hii mtoto itakana dunge shindano.
Ni hapo ambapo daktari baada ya kumdunga shindano ya kupooza alianza kuona mabadiliko kwa mwanao.
Alipodunga shindano mtoto hakuwa hata analala, alikuwa mtoto tu amesimamishwa. Akadunga mtoto hivi tu hivi, nikasema daktari, umedunga mtoto hii shindano akisimama sasa itakuwaje? Hivyo tu mtoto mguu kaanguka. At the same minute mtoto akaanza tu mguu hawezi katembea, nikabeba mtoto nje.
Ndio mwanzo wa masaibu, na licha ya kurudi kwa daktari kutaka kujua ukweli wa mambo na kumweleza kilichokuwa kikiendelea.
Daktari, mtoto imeharibika, nitafanya namna gani? Mguu umekataa kutembea, unisaidie. Daktari akanielezea, we mama, kichwa yako imelewa. Akanitupia vita kitabu yangu, akaniambia enda kwa physiotherapy. Nikasema, nikarudishia, daktari, nitaenda physiotherapy, mtoto hajavunjika, nitaenda kufanya nini? Nitaenda kusema nini? Wenzangu akasema, wewe usirudishie daktari, jaribu tu enda polepole, enda kwa physiotherapy.
Ni hapa ambapo alihisi mambo yameanza kwenda kombo. Aliamua kufuata masharti aliyopewa, lakini hapakuwa na mabadiliko. Mwanao alikuwa ashaanza kulemaa na alikuwa anatembea kwa kutumia kijiti.
Sasa hii mtoto sio afadhali, naona mguu inaendelea kudimia na akikunja mguu naona mshipa inakunjana.
Sasa anachodai ni haki kutoka kwa aliyetelekeza utepetevu huo.
Sasa hii mi nataka haki ya mtoto, nataka uponyaji kwa mtoto.
Obviously, if there was negligence, somebody could even sue for that. But that's not something which we can speculate at this point in time. I think we should like to wait until we have the entire investigation process completed. If it was criminal negligence, then somebody could sue the county government of Busia.
Kwa mwanao Pamela na wengine watasalia hapa hadi pale watakapopata matibabu kamili na kuruhusiwa kuondoka. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kulikuwa na msisimko pamoja na sintofahamu mjini Eldoret pale makumi ya vijana na kina mama walipofurika katika benki moja mjini humo ili kujifungulia akaunti kwa matarajio ya kupokea pesa walizodai kuahidiwa na Rais wa Marekani Barack Obama alipozuru humo nchini juma lililopita.
Kwa makumi jamaa hawa walifurika ili kujifungulia akaunti za benki. Tamaa ya fedha walizodai ziliachwa na rais wa Marekani Barack Obama wakiweka mbele. Lakini punde nyuso zilifadhaika, wengine kushika tama na kuonyesha kuchanganyikiwa, hali ambayo ingeashiria kwamba kunalo lisilo sawa hapa.
Ikitaka ipotee, ikipata tupate, hatuna hatujali sisi. Ikitaka ikuje, ikitaka ipotee. Nao ni kijana wa mine first born. Tumekuja naye tupate ya kama ni double double double.
Nikapata mwingine, nafikiri ni staff hapa ndani. Nikauliza habari yako mrembo, akaniambia ni mzuri. Nikauliza na hii pesa ya Obama inaendaje? Akaniambia usiulize hiyo, we ingia tu kwa bank ukate kila kitu, peana shilingi 500 passport, pesa inakuja. Nika relax, nikauliza tena mwingine, mrembo, hii pesa inaendaje? Mwingine akaniambia hakuna pesa, tunataka tufungulie watu nini account, wapata account.
Ni hapa ndipo ilipobainika kwamba hizi zilikuwa ni fununu tu ambazo labda hazikuwa na msingi, lakini aliyezianzisha asijulikane. Pesa zilizotarajiwa ni kati ya shilingi 50,000 na 100,000 kwa kila atakayejifungulia akaunti na benki hii. Cha kushangaza ni kwamba uvumi huu ulikuwa hapa tu Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu na wala sio kote nchini.
Niko na imani pesa zitakuja kwa akaunti yangu, kwa sababu ikienda kwa mkono ya chiefs hiyo itaishia huko, ikienda kwa kaunti mtu mmoja atabeba.
Si niliona watu wakikuja kuja, alafu nami nikakuja.
Wengi walikuwa na matarajio makubwa ya kuzitia kibindoni ngwenje hizo, ijapokuwa kunao waliokaza roho na kuwa tayari iwe heri ama shari.
Nafikiria hii pesa National Bank wanajaribu tu kuwa na customers wengi, lakini sidhani kama hii pesa iko. Nani anaweza fungua akaunti yake na awekewe tu pesa?
Nimefungua account na 500 shillings, nimepiga passport ya 100, nimefanya photocopy ya ID yangu ya shilingi 5, na nimeambiwa pesa zitakuja kwa National Bank.
Naambia wengine sasa waendelee, lakini kama itapotea haituru.
Wapiga picha nao walichukua fursa hii iliyojitokeza yenyewe kuyavunia matumbo yao bila kujali usumbufu uliowafikia jamaa hawa wasioelewa hatma ya shughuli hii nzima. Afisa mmoja wa benki hii aliyekataa kunaswa na kamera zetu alisema kwamba hakuna pesa zozote kutoka kwa Obama zilizotarajiwa na kwamba habari hizo walikuwa tayari wamezifikisha kwa afisi ya kaunti ya Uasin Gishu. Lofty Matambo, KTN News, yanayojiri.
Naam, bila shaka Kenya na Wakenya kuna mambo. Mtazamaji, basi tunakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN. Jiunge nami mwendo wa saa 12 kwenye kipindi maarufu, kipindi maalum Maisha na Isha, na saa 1 kwenye taarifa za KTN leo weekend. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia alasiri njema. Kwaheri.